Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Rehema Ivete
Una shuhuda ngapi?
na ushuhuda mmoja. Mimi ni mfanyabiashara huko Kongo.
Umetokea Kongo.
Kongo.
Tungempokea tena kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ehe.
Mimi ni mfanyabiashara, nikakutanana na mtu wa kutoka Marekani, tulikuwa tunajuana naye, akanikula pesa zote.
Akawa amekudhulumu pesa zote.
Zote milioni 212,000 za dola.
Elfu
Elfu make 210,000 dollars.
kwa manake ni kama
Mbili na 12.
dola 200,000 na 12.
Akasema tutafungua uwanda wa mayatima na wajane, wazungu wataleta pesa.
Ehe.
Kwa kweli nikasapoti, na wazungu walipoleta pesa akanibloki kwenye telefone, akapotea na hiyo pesa yote.
Kwa akawa amepotea na dola 200,000.
Kisha akaanza kuniroga, nikalungula mwili mzima, nikawa kama mkaa, nikalungula, niko na mwili mzima.
Ukawa umeungua mwili mzima. Ehe.
Nikaanza pata presha na sukari nyingi.
Ukawa sasa umeanza kupata presha na sukari pia.
Ndiyo,
Na upo mwili umeungua kama moto.
ndiyo,
Na sukari ilikuwa inafika ngapi ukipima?
ilikuwa inafika 404.
404.
Ndiyo, na presha.
Ehe.
Naenda kwa hospitali wananitunza, haishuke, inapandaka tu.
Ndio.
Mtu mmoja akaniambia ufungue telefone yako, ndipo pale kuko msaada, utaona kumitandao kuna mtu mmoja wa Mungu iko Dar es Salaam, iko nasaidia watu sana.
Ehe.
Nikaangalia kumtandao,
Ukamfuatilia Kuhani Musa kwenye mtandao.
nikaona mtumishi.
Ungenyanyua mikono yako juu kapiga makofi makubwa. Ongeza tena vigelegele vingine vizito. Ehe.
Wakati ni maisha yangu natumikiaka Mungu. Nilipewa hiyo ahadi ya Mungu, niko mtoto mdogo, kama Mungu atanifanyaka tajiri.
Ukawa sasa umemfuatilia kuhani kwenye mtandao.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa ahadi zenye Mungu alinipatiaka zikajaribiwa, pesa zilipoliwa.
Ukawa umedhulumiwa. Sasa baada ya kuanza kumfuatilia kuhani kwenye mtandao sasa Kuhani Musa.
Nikafunga safari na sina hata nguvu, nilikuwa nimebaki kitandani. Watu wamejua tu kama ndakufa, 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 sababu hata kupanda basi kufika huku sikukuwa hata na nguvu.
Lakini ukaja kwa imani.
Lakini nikaja kwa imani kutoka Kongo kufika hapa ni siku 3 busiku na mchana.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ehe.
Nilipofika hapa nilianza ombewa, nimefanya juma 3.
Ukawa umehudhuria.
Nilianza ombewa tu na kukamata vifaa vya kiroho.
Ehe.
Hiyo suka nikakatala sinda kunywa tena dawa sababu nimechoka na dawa, hakuna uponyaji.
Na hiyo hali imekusumbua kwa muda gani? Miaka mingapi?
Tangia ule baba alipeleka ile pesa akaniambia mie nikuwe mke wake, nikamwambia Mungu haya nionesha.
Kwa miaka mingapi sasa umeteseka nayo magonjwa?
Hiyo wakati ilikuwa mu 2018.
Hapo sasa. Ehe. Kwa maana yako kwa umeteseka kwa muda mrefu.
Make elfu kumi,
Taja tu hata kwa Kiingereza.
kumi,
2018.
Toka 2018 ndio kaanza kuteseka na sukari na presha na mwili kuwa kama umeungua.
ndio ndio, na mwili yote nimeisha kabisa.
Baada sasa ya kufika hapa na kutumia vifaa vya kiroho,
Baada sasa ya kufika hapa kuombewa, unaona mwili yangu inaanza takata.
ndio hivi tunavyokuona sasa.
Ndio.
Kuungua kote kumeisha na sukari nayo imetoweka.
Amena. Nilienda pima juzi, mimi nasababu telefoni. Nilienda pima juzi, yote imeisha.
Sukari imetoweka.
Hapana, hebu nyanyuka kwenye kiti chako, chapa tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Yaani baada ya kuwa hapa wiki 3 tu za maombi na kutumia vifaa vya kiroho, sukari imetoweka
Ndiyo, ndiyo, yote imetoweka. Nilienda pima hapa kwa hospitali hapa kwenyu, nikakutana imeisha, na presha yoye nayo imeisha.
na presha nayo imetoweka, na mwili umekaa vizuri kama tunavyokuona,
Vile vya kulungula mwili yote vimeisha.
vyote vimeisha na una nguvu kabisa.
Ndiyo,
Baada ya kukanyaga kwenye maombi ngomeni, umepona,
nimekuwa sawa kabisa.
umekuwa sawa kabisa.
Amen.
Nyanyua tena mikono yako, kupiga makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vingine vizito.